Naam, tukitafakari hayo ni kwamba mwanariadha Ezekiel Kemboi amepata afueni hii leo baada ya Ann Njeri kuondoa kesi aliyoiwasilisha katika mahakama ya Eldoret dhidi yake. Ann Njeri alimshtaki Kemboi kwa tuhuma za kumshambulia na kumjeruhi, lakini kwa sasa amefutilia mbali madai hayo. Njeri amesema hatua yake ya kumwondolea Kemboi kesi hiyo ni uamuzi wa kibinafsi wala haujashinikizwa na mtu yeyote.
To have myself a drink. Then at around 10, Ezekiel Kemboi joined me. Told him good night, like, thanks for the night. Then he was like, okay, you're not going anywhere. You can't leave me like this. He hit me again. I couldn't really scream because I was struggling so hard with him. So he told me tonight, like, you have to give me whatever I want.
Ni madai yaliyofuata tuhuma za kuwa bingwa wa mbio za mita 3000 kuruka viunzi Ezekiel Kemboi alikuwa amemshambulia binti huyu wakiwa katika klabu moja mjini Eldoret, madai ambayo yalimtia matatani. Lakini hii leo madai ya Bi Njeri yaligeuka yakawa msamaha kwa kile alichodai kutaka nafasi ya kuendelea na masomo yake, kitendo kilichomwachilia huru Ezekiel Kemboi kuwa na kesi mahakamani, kwani madai dhidi yake yalifutiliwa mbali.
I withdrew the case because I want to continue with my journalism studies. I want to pursue a degree, and according to me, it will take too much of my time.
Naye wakili wa mwanariadha Ezekiel Kemboi akisema kuwa Ann Njeri hakushurutishwa kwa njia yoyote ile, bali ni hiari yake mwenyewe.
There is nothing like prompting. It's a personal decision. So, yes, if parties agree, that is it.
It was out of my own free will. Justice has been served because I've forgiven Ezekiel Kemboi. He didn't actually know I was going to withdraw the case. I just came here and decided on my own.
Visa vya wanariadha na watu wanaotajika humu nchini kujipata pabaya wanaporipotiwa kukosa nidhamu hadharani vimekuwepo, na mara nyingi umma huwa na hisia tofauti kuhusiana na tabia zao. Mohamed Mahmud, KTN Leo.